بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 26 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1447, katika darsa ya tafsir al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, tuendelea na kusoma tafsiri ya Suratul Maida na tulifikia aya 59 mpaka ya 63. يقول الله سبحانه وتعالى: قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. Sema enyi watu wa kitabu, hivyo mnatuchukia na sasa mnatutia aibu kwa kuwa tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na tulioteremshiwa na yaliyoteremshwa kabla, na kwa kuwa wengi katika nyinyi ni upotofu. Qul hal unabbiukum bi sharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah, sema je, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko hayo mbele ya Allah. Man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu 'an sawa'i as-sabil. Ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani na amemkasirikia na amewafanya miongoni mwao manyani na nguruwe na wakamwabudu shetani. Hao ndio wenye mahali pabaya na wamepotea zaidi njia iliyo sawa. يقول الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى: يقول تعالى: قل يا محمد لهؤلاء الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من أهل الكتاب، waambie ewe Muhammad wale wanaochukulia dini yako ulioteremshiwa kutoka kwa Allah kuwa ni kitu cha kufanyiwa mzaha na istihza na mchezo, katika wale waliopewa kitabu kabla yenu. Hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila min qabl, ay hal lakum alayna mat'anun aw aibun illa hadha, kuna jambo ambalo mna jingine la kututia dosari au kututia aibu sisi isipokuwa hili? Yani sisi mwatutia aibu, mwasema kuwa tuna aibu kwa sababu tumemwamini Allah na kuamini alichokiteremsha Allah kwa mtume wake na kuamini alichokiteremsha kwa mitume waliokuwa kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli, je, hili ni jambo kweli la mtu kutiwa aibu? Jambo la ajabu sana. Ahlul kitab watia dosari waumini kwa sababu ya kumwamini Allah na mtume wake, jambo ambalo halitakani mtu kumwambia mtu ni aibu, sababu ni kheri. Ndivyo inavyotakikana kumwamini Allah na umwamini mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu. Wa hadha laysa bi'aibin wala madhamma, jambo hili si aibu wala si masimangwa. فيكون الاستثناء منقطعا كما في قوله تعالى: وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. وكقوله: وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله. وفي الحديث المتفق عليه: ما ينقم ابن جميل إلا أن كان فقيرا فأغناه الله. ابن جميل قال عنه عبد الله بن جميل ومن الأنصار. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumana zaka zikusanywe, yakaletwa majina ya watu watatu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hawa wamekataa kulipa zaka. Mmoja ni Ibn Jamil na Khalid ibn al-Walid Na Al-Abbas ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomzungumzia Ibn Jamil akasema ma yanqimu Ibn Jamil illa an kana faqiran fa aghnahu Allah. Ana kipi cha kukichukia Ibn Jamil isipokuwa alikuwa ni fakiri? Kitu gani cha mzuia yeye kutoa zaka? Na juzi tu alikuwa fakir, zilipopatikana ngawira Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wakampa katika ngawira, alivyochukua akawa tajiri. Sasa kitu gani cha mzuia yeye kutoa zaka? Na kabla hapo alikuwa hana uwezo. Na huyu waeleza shurahu alhadith kuwa alikuwa ni munafiq, thumma taba min an-nifaq, wallahu a'lam. Amma Khalid, fa innakum tadhlimuna Khalidan. Mtume sallallahu alayhi wasallam mdhulumu Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid ametoa mali yake yote kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Al-Abbas alikuwa akilipa kabla ya wakati ile zaka, kwa akamtetea Khalid na Al-Abbas walikuwa wakifanya hili jambo. Kwa hiyo Khalid ibn Walid hakutoa kwa sababu yeye tayari atoa mali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim, mahallu shahid ma yanqimu ibn Jamil illa an kana faqiran fa aghnahu Allah. Wa qawluhu wa anna aktharakum fasiqun ma'tufun ala an amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila min qablu wa anna aktharakum fasiqun, ay wa amanna bi anna aktharakum fasiqun, na tuamini sisi kuwa wengi katika nyinyi ahlul kitab ni watu mafasiq, mlotoka nje ya taa, ay kharijuna ani tariq almustaqim, mumetoka katika njia iliyonyoka. Sasa je, sisi kumwamini Allah na kumwamini mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kile kilichoteremshiwa kutoka kwa Allah na kile kilichoteremshwa huko nyuma na kuamini kuwa nyinyi ni mafasik, je, hilo jambo ni aibu hata mtutie dosari nalo? Thumma qala qul hal unabbiukum bisharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah, ay hal ukhbirukum bisharri jazaa'in 'inda Allah yawm al-qiyamati mimma tadhunnuna bina au mimma tadhunnunahu bina. Je, nisiwapeni habari kwa jazaa ya shari mbele Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama kuliko yale mnaotudhania sisi? Yani nyinyi mnaotutia aibu sisi alkitab, hamjui kuwa mna jazaa ya shari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho mbele yake siku ya kiyama. Wa hum antum alladhina hum muttasifuna bihadhihi as-sifati al-mufassarati biqawlihi, na ni nyinyi hao mtakaopata jazaa mbovu kabisa kesho mbele ya Allah, ambao mmesifika na hizi sifa zilizofasiriwa hapa baada ya haya maneno. Man la'anahu Allah, ni watu waliolaaniwa kwa sababu ya kuiacha ile haki baada ya kuwa wameijua. Man la'anahu Allah ay ab'adahu min rahmatihi, ameweka mbali na rehema zake. Wa ghadiba alayhi ay ghadaban la yarda ba'dahu abadan, na Allah amewaghadhibikia ghadhabu ambayo hatawaridhia baada ya hapo abadan. Waja'ala minhum alqiradata wal khanazir kama taqaddama bayanuhu fi surati al-Baqara, akajalia katika wao wale waliogeuzwa matumbiri na wengine wakageuzwa nguruwe. Wale waliogeuzwa matumbiri kima ni wale waliokuwa wakifanya hila ya siku ya Jumamosi, ashab as-sabt. Allah sema qulna lahum kunu qiradatan khasiin, wakageuzwa kima wale matumbiri yaswa. Jamaa zao waliporudi wakawa wafuata wale waliokuwa wakikataza, Allah aliwaepusha na adhabu. Iwaja mpaka kwa mtu wake amshika mkono hawezi kuzungumza naye sababu kageuzwa tumbiri. Tumbiri haswa Mayahudi hao jamaa wamegeuzwa matumbiri kwa sababu ya kufanya hila siku ya Jumamosi. Na msione kuwa basi ili washaliwacha, mpaka leo waishi na hila tu wao. Hata hii Jumamosi Sabath Sabt. Wao wadai kuwa mpaka leo ni siku yao ambao waiheshimu, lakini wallahi si wa kweli. Kuna watu washakwenda kwenye hizi fanadiq zao. Mmoja anieleza asema Jumamosi huruhusiwi kuagizia zaidi ya chakula aina mbili Jumamosi, katika sheria yao wasema hivyo. Sasa sema nitakula vipi sasa ukiniambia mayai na mkate sitansakama, nataka kuna na chai ama na maziwa. Akwambia sorry, hatuwezi kukuservice isipokuwa mbili, lakini kuna njia waweza kufanya. Yamwambia hapo kuna njia waweza kufanya. Njia gani? Asema mwanzo agizia hiyo, kisha akata simu, kisha upige tena uagizie nyingine, kisha ukate simu. Hivyo hivyo kila ukiagiza agiza kitu kingine, sisi tutachukulia kama hii ni nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo agizia. Asema mimi nikafanya hivyo. Alo, lete mayai na mkate, kisha kata. Alafu lete chai ya maziwa na juice mfano hivyo. Mpaka chakula chako chakamilika kwenye meza. Mpaka leo hii hila waifanye. Na wajua kuwa jamaa zao waligeuzwa matumbiri kwa hila kama hizi. Lakini ni watu waishi hivyo, maisha yao yako hivyo, na mpaka leo waishi hivyo. Hata hawa mnaowaona hawa wanaodai Mayahudi hawa Ikhwanul Qiradata wal Khanazira, ni hivyo hivyo tu. Qala wa kama sayati idahu fi surati al-A'raf, kule mbele tutakuja kuzungumza insha Allah. وقد روى سفيان الثوري عن ابن مسعود قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن القردة والخنازير أهي مما مسخ الله. Mtume sallam aliulizwa kuhusu hawa matumbiri walioko sasa na nguruwe, je, ndio hawa wale waliogeuzwa wakati ule? Faqala, Mtume sallam akamwambia, inna Allaha lam yuhlik qauman au lam yamsakh qauman fayaj'al lahum naslan wala aqiba. Allah hawageuzi watu kisha akawajalia kizazi. Wa innal qiradata wal khanazir kanat qabla dhalika, matumbiri na nguruwe walikuwepo tangu na mwanzo. Kwa hao waligeuzwa matumbiri na nguruwe kisha wakafa, sio kuwa eti ndio hao walioko leo ni Mayahudi, la, bali hawa walikuwepo tangu na mwanzo hawa wanyama. Na hawa wanyama wawili ndio wanyama duni kabisa, miongoni mwa wanyama duni ni matumbiri na nguruwe. Na wewe ukiangalia makini utakuta tumbiri ni mnyama ana hila sana, tabia yake ana hila hila yani. Na ukiangalia nguruwe ni mnyama mtwevu kabisa, chafu jidude lile, lala vitu vichafu vichafu, na ndio maana tukaharamishiwa. Sasa fikiria mtu ageuzwa katika wanyama wote, ageuzwa tumbiri na ageuzwa nguruwe. Hii ndiyo hali yao hawa watu, ndivyo walivyofanyika huko nyuma. Sasa wakutiwa aibu nyinyi ama sisi? Ikiwa nyinyi mlifikia mpaka mkageuzwa, ndugu zenu wakageuzwa nguruwe, wengine matumbiri, hasa mtuambia nini sisi? Na haya ndio majawabu watakana wapewe hawa watu, maana siku hizi wamezidi sana katika kufanya istihza na Uislamu. Wataka wakumbushwe, mwakumbuka ndugu zenu walikuwa matumbiri na nguruwe nguruwe, watakana waambiwe haya maneno. Si Quran ndio yazungumza. Waja'ala minhum alqiradata walkhanazir, aitosh wa'abada at-taghut, ay waja'ala minhum man khadama at-taghut, akajalia katika wao wanaomtumikia taghut, shaitan, ay khuddamahu wa abidahu, wakawa ni wafanyakazi wa shaitan na watumwa wa shaitan. Na hivi ndivyo ilivyo leo duniani. Devil worshippers nani? Ni wao. Yale mambo wanaoyafanya ya wale wenye kuabudu mashetani kama wa Masonic na wengineo, utakuta ni wao ndio wanaoyasimamia. Al-Yahud wao ndio wako nyuma yake, kama vile alivyoeleza Allah, ndivyo walivyo. Sasa mimi nashindwa wapate Waislamu watakasa watu kama hawa. Allah amewazungumza hivi katika kitabu chake, waman asdaqu min Allahi qila, hakuna yeyote atakayewaweka karibu wale watu isipokuwa tajuta. Wallahi, Mtu yote atakayeweka karibu hawa watu atakuja kujuta maisha yake. Sikwambii Muislamu, hata akiwa si Muislamu pia, wala hawajui urafiki bwana. Ni watu khiana, kila ukiwa khain wewe ndio wasifika zaidi kwa Mayahudi. Ah, yule ana khiana yule, yani maana yake is very intelligent. Wewe ukiwa khiana yako ni watu wana roho mbaya kuliko vile nyinyi mnavyofikiria. Wao kwao kuua, kumwaga damu ni jambo la kawaida tu. Sijui nikueleze vipi. Waja'alna qulubahum qasiya, nyoyo zao ni ngumu sana sana kuliko maelezo. Allah subhanahu wa ta'ala fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, nyoyo zao ni ngumu, bal ashaddu qaswa, ni ngumu zaidi kuliko jiwe. Na ndio maana waweza kuona hajali mtu bwana. Kuna clip moja ilikuwa ya sambaa ya mmoja Myahudi ataka kumpokonya nyumba Mfalestini. Akamwambia, wewe wajua hii si nyumba yako. Akasema nisipoichukua mimi atakuja mwingine ataichukua, hiyo yangu tu. Hana haya. Yakwambia wazi, toka kwenye hiyo nyumba naichukua mimi. Ah, wewe ni nani wewe? Akamwambia nitaichukua mimi kwa sababu hata nisipoichukua mimi atakuja mwingine ataichukua, si afadhali nichukue mimi. Bila haya. Waua, wamaliza watu, hawaogopi wala wajali wala nyoyo zao zimekuwa hazihisi kabisa, baridi kabisa katika kufanya maovu. Kwa ni watu abada taghut, mijitu ambayo yamfanyia kazi sheitani, na kila uchafu unaona ulimwenguni na shari utawakuta wao wako ndani pale. Kila shari utawakuta wao wako ndani. Mijitu haina huruma kabisa. Sijui inashindwa bana. Kuna baadhi ya nchi wawaalika watu kama hawa, la ilaha illa Allah, utajuta kama si leo kesho. Lakini hawana dhimma, hawana ahadi. Hawa hawakuweza kuweka ahadi na Mtume Muhammad sallam, khairu khalqillah, ndani ya mji wa Madina. Hajawafanyia chochote, hajawafanyia ubaya, na pamoja na hayo hawakuweka ahadi. Na Allah amewasifu kwa sifa fabima naqdhihim mithaqahum, ni shughuli yao wao kuvunja ahadi. Hata akikuahidi nini pia shughuli yao kuvunja ahadi, wakati wowote za kugeuka nyoka. Tuwazungumzia nani sisi? Mayahudi. Sijui kwa nini tuzungumza hivi kuhusu Mayahudi alafu watu wasema wale walipo na Mayahudi. Baadhi الناس ya akhi uqulum mudrifin. Yani kuna watu humu humu mahizbi sijui makhurafi na wale walipo na Mayahudi. Tungelikuwa tunasema hivi. Mimi nakwambia wewe waseme hivi tunavyosema sisi. Khurafi wewe. Hebu waseme Mayahudi kama sisi tunavyozungumza hivi. Na wewe wajua ile nguvu waliokuwa nayo katika ulimwengu na nini. Lakini si ndio kweli Qur'an inasema hivyo? Tuwanyamazie dada, tutasema hivi ndivyo walivyo. Ndio tabia yao. Kafana Allahu sharrahum. Watu waovu sana, wallahu musta'an. Na wanachuki mbaya sana dhidi ya Waislamu, mbaya sana. Hata akikuchekea pia mbele yako. Lakini watu wamebeba chuki mbaya sana. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahud. Wana chuki mbaya sana dhidi ya Waislamu. Yani wakati wote lau kama watapata nafasi basi hawezi kukubakisha. Qala والمعنى أنكم يا أهل الكتاب الطاعنين في ديننا والذي هو توحيد الله وإفراده بالعبادات دون ما سواه. Na maana yake ni kwa enyi mliopewa kitabu kabla yetu, Mayahudi na Manasara, mnaoitia dosari dini yetu ambao ni tauhid na kumpokesha Allah katika ibada pasi na yote mwingine. Kaifa yasduru minkum hadha wa antum qad wujida minkum jami'u ma dhukira. Hamuna haya bwana, nyinyi watuzungumza sisi na habari zote zilizotajwa hizi mnazo nyinyi. Kuna wengine wamegeuzwa matumbiri, nguruwe, mmelaaniwa, kila aina ya balaa mnao nyinyi. Si mwanzo ungejiangalia, wajua ukitaka kumzungumza mwenzako na wewe una aibu nyingi kama hizi, huoni haya wewe? Ibn Kathir hapa ndio maana yake. Walihadha qala ulaika sharrun makana ay mimma tadhunnuna bina, nyinyi ndio mko katika sehemu mbovu zaidi kuliko vile mnavyotudhania sisi Waislamu.
Wa adallu an sawa'i sabil, na mmepotea zaidi kutokamana na njia ya sawa. Kuna faida hapa Ibn Kathir asema wa hadha min bab istimali af'al at-tafdhil fima laysa fi at-taraf al-akhir musharaka au fi at-taraf al-akhir musharaka. Af'al at-tafdhil hutumiwa katika kupima baina ya watu wawili ambao washirikiana katika jambo, lakini mmoja akawa ana zaidi. Tusema hadha afdalu min hadha, huyu ni mbora, wote wa bora, lakini huyu ana ubora kuliko huyu. Mnafahamu? Inaitwa af'alu at-tafdhil, afdalu min hadha. Sawa. Ahsanu, hasan, ahsanu. Kwa aweza kuwa huyu ana uzuri na huyu ana uzuri, lakini hadha ahsanu min hadha, yani huyu uzuri wake ni bora zaidi kuliko huyu. Unafahamu vizuri? Sasa hii sigha yatumika katika lugha ya Kiarabu. Na hapa ikiwa hili jambo hulijui, waweza kuleta vituko wewe katika lugha ya Kiarabu. Kwa mfano hii aya iliyotaja hapa, ka kauli azza wa jalla, ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Hapa utaona kuwa wapimo watu wa peponi na motoni, kana kwamba kwa watu wa peponi na motoni washirikiana katika neema, lakini wa peponi wana neema zaidi. La, hii yaja wakati mwingine katika lugha, lakini sio kuwa yule mwingine ana mfano huyo aliyenayo. Ndio hapa akasema wa hadha min bab istimali af'al at-tafdhil fi ma laysa fi at-taraf al-akhir musharaka. Kwa ule upande wa pili watu wa motoni kwenye adhabu tu, hakuna kutulia kule, hakuna mustaqar, eti utulivu na nini, hakuna. Lakini Allah akatumia njia hii kuonyesha ile neema waliokuwa nao watu wa peponi. Mfano mwingine nitawapa. Allah asema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, maana kuna wengine wanaumba. La, hadha min bab istimali af'al at-tafdhil fima laysa fi at-taraf al-akhir musharaka. Hakuna mwingine anayeumba, ni yeye peke yake. Kwa hiyo Waarabu saa nyingine watumie af'al at-tafdhil pamoja na kwa upande wa pili hakuna chochote. Umeelewa sio? Sasa kama hujui hii, Al-Jufri atakwambia hapo wali waumba. Al-Jufri anatumia hii aya, mawali pia waumba. Aha, mawali waumba. Wajua Abu Jahal kusema hivyo, wala Abu Lahab kusema hivyo, wala wengine wote katika kufaru Quraysh, hakuna aliyesema kuwa kuna mwingine waumba pasi na Allah. Sababu Allah ameuliza hii katika surat Fatir, ya ayuha nnasu dhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allah, kuna muumba mwingine asiyekuwa Allah? Hakukutokea Mkureishi hata mmoja akanyosha kidole, yuko nani? Lata na Uzza na Manata. Hakusema hivyo. Walikuwa wajua kuwa muumba wao nani. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Wakiulizwa nani ameumba wasema Allah, lakini washirikisha katika ibada. Katokea khurafi katika asri hii yetu tunaoishi, asema mawalii waweza kuumba mtoto katika tumbo la mamake pasi na Allah. Jamaa wamuuliza, ile hiwari iko kwenye YouTube, aulizwa dalili yako,
Fatabarakallah ahsanul khaliqin.
Sikiza wahid wahid yule, pole pole. Ikiwa maana yake ni hiyo, basi Qur'an itakuwa yagongana, sababu Qur'an ndio sema huwa al-khaliqu al-bari'u, ni yeye peke yake muumba subhanahu wa ta'ala. Ala lahu al-khalqu wal amru, kuumba ni kwake yeye peke yake na amri ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na aya ngapi katika Quran zazungumzia kuwa hakuna mwenye kuwaumba isipokuwa ni Allah? Kwa haimkiniki kuwa hii aya iwe maana yake ni kuthibitisha kuna waumbaji wengine pasi na Allah. Mimi sikudhania kama kuna wakati itabidi tuwawekee muda makhurafi kuwakinaisha kuwa muumba ni Allah peke yake. Sababu hii hata mitume hawakupata tabu na makafiri. Sijui muelewa. Mitume hawakupata tabu kuambia umma wao ambao ni washirikina kuwa Allah ndiye muumba wenu. Wao walikuwa wajua hilo. Na hii iko katika Quran wazi, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Hii ni jambo ambalo wajua watu wote.
Ila sasa katokea huo akatumia aya. Sasa twasema kuwa hii aya maana yake si hivyo. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, hadha min bab istimali af'al at-tafdhil fima laysa fi at-taraf al-akhir musharaka. Umeelewa? Hii kaida muhimu sana ieleweke. Sababu ikiwa hii huielewi, basi mara moja huyu bwana anaweza kukuviringa. Na wako humu watetezi watatetea, ingawa kama hili kidogo huwa waona haya. Hawe tetea toko seme wako wanaumba pasi na Allah, kama uitwe Abu Jahal wewe. Tena Abu Jahal pia hata afadhali Abu Jahal hajasema hivyo. Na ukafiri wake Firauna dhil umma, jiovu kabisa hili. Lakini hajasema kitu kama hicho. Akiulizwa man khalaqahum la yaquluna Allah. Yakubali ni Allah ndiyo muumba wao. Tena wakipatwa na shida, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Wakipanda kwenye majahazi wakitikiswa baharini, wamuomba Allah peke yake. Wawacha wote wanaoomba pasi na Allah. Lakini hawa jamaa waje kutuambia paka walii waumba bana. Salala jamaa, tartibuni bana. Du, hii kali. Na alafu bado tu wamchukulia shekhi wako. Wajua kuna mambo mengine unaweza kusema labda yuala marungi, labda mfano kitu kama utasema yuala marungi haina neno mfano. No, asema kuna muumba mwingine waweza kuumba. Hii imepita mipaka hii. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mmetaka kuitaja hii faida, mmeikumbuka, isije ikaja ikakutatiza. Sema kwa nini Allah sema fatabarakallahu ahsanul khaliqin? Haimaanishi kuwa kuna waumba wengine. Hii ni uslubu wa lugha ya Kiarabu watumika, pamoja na kuwa upande wa pili hakuna chochote. Na mfano wake ni aya ashabul jannati yawmaidhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Na hii aya hapa tulioisoma, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza ile hali waliokuwa nayo ahlul kitab akawataja na kusema qala ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. Je, yamaanisha waumini wampotea? Lakini hawa wampotea zaidi. Yani sisi tumpotea lakini wao wampotea zaidi. Haimaanishi hivyo. Qala huna wa adallu af'al at-tafdhil wa adallu an sawa'i sabil, haimaanishi kuwa nyinyi mmepotea zaidi kuliko sisi. Sisi kweli tumpotea lakini nyinyi mmepotea zaidi. La, la, si maana yake. Maana yake nyinyi mmepotea zaidi na sisi tukupotea. Umeelewa vizuri? Na huu ni uslubu watumika katika lugha ya Kiarabu. Pengine pia za kupewa faida hii Al-Jufri akaelewa. Nafikiri imempita hii. Ama afanya kusudi, ajifanya haelewi, akumbushwe hii. وقوله تعالى وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به. وهذه صفة المنافقين منهم. هي صفة يا ونافق katika أهل الكتاب. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa idha ja'ukum, na wanapokufikieni, wanapokujieni nyinyi, wanapokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu amanna, humwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tumeamini, watangaza kuwa wameamini. Waqad dakhalu bilkufri wa hum qad kharaju bihi, lakini hakika wao wameingia na ukafiri wao ndani ya nyoyo zao, bimaana wadhihirisha kinyume na kile wanachokiitakidi. Na pale kukazungumzwa maneno yenye manufaa mengi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayakuwafaa, na wametoka nao pia, wakatoka na ukafiri wao hivyo hivyo. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kabisa wa yote wanaoyaficha. Wasione kuwa mimi sijui, najua kuwa wao ni wanafiki. Na hapa sasa kama nilivyotaja, wazungumziwa wanafiki, sababu walikuwepo katika watu wa Madina wanafiki, na pia walikuwepo katika Mayahudi ambao ni wanafiki, wadhihirisha Uislamu lakini wakificha unafiki katika nyoyo zao. Qala wa hadhihi sifatu almunafiqina minhum annahum yusani'una almu'minina fi adh-dhahiri wa qulubuhum muntawiyatun 'ala al-kufri. Wakionana waumini wadhihirisha ni waumini, Lakini ndani ya nyoyo zao wameficha ukafiri. Walihadha qala waqad dakhalu ay indaka ya Muhammad bilkufri ay almustashibina alkufra fi qulubihim, wameingia kwako ewe Muhammad wakiwa ndani ya nyoyo zao wameficha nini? Ukafiri. Thumma kharaju wa huwa kaminun fiha, kisha wakatoka bado ule ukafiri ukiwa ndani ya nyoyo zao. Lam yantafi'u bima qad sami'u minka min alilmi, hawakunufaika chochote na kile ulichokizungumza katika ilmu. Subhanallah, wefikiria uweza kuhudhuria darsa ukapata faida nyingi sana katika ile darsa. Kefa kiwa mfundishaji ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, itakuwaje ile jalsa ya ilmu anayesomesha ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha mtu aingia toka patupu bwana? Salala, jamaa walikuwa waingia toka patupu bwana, kwa ile kufru walioificha katika nyoyo zao, waingia wakitoka wazungumzao sana, madha qala anifa, ansema nini hata tukumuelewa. Kwa sababu ya ukafiri wao wakawa hata hawaelewi ile khairi inayozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala lam yantafi'u bima qad sami'u minka min al-ilm wala naja'at fihim al-mawa'idh wala az-zawajir, na mawaidha ya kuwafaa chochote uliowapa, wale makamio ulioyataja hayakuwafaa chochote, wamekaa tu pale. Walihadha qala wahum qad kharaju bihi fakhassahum bihi duna ghairihim, akawahusisha wao na jambo hilo la kufuru pasi na wengine, kwa sababu wameingia nalo ndani ya nyoyo zao wakatoka nalo, wakati wengine wanufaika. Wa qawluhu wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, ay wallahu alimun bisarairihim, na Allah ni mjuzi wa siri zao. Wama tantawi alayhi dhamairuhum, na kile walichokificha katika dhamira zao, katika nyoyo zao. Wa in adhharu li khalqihi khilafa dhalika, hata wakiwa watawadhihirishia viumbe wake kinyume na hivyo. Watazayanu bima laysa fihim, wakajipamba na yale ambayo hawanayo. Fa inna Allaha alima alghaibi washahadati a'lamu bihim minhum, Allah ni mjuzi wa yaliyofichika na yaliyo wazi, bali awajua nafsi zao kuliko wao wanavyojijua. Subhanallah, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wasayajzihim ala dhalika atamma aljaza, na Allah atawalipa kwa haya yao waliokuwa wakiyafanya jazaa iliyotimia kabisa, tawaadhibu kisawasawa. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwani wa aklihim as-suht labisa ma kanu ya'malun, na utawaona wengi katika wao wanakimbilia katika dhambi na uadui na ulaji wao vya haramu. Penda kula haramu kweli kweli hao. Msione wajidai corruption corruption, wao ndo wa kwanza. Hakuna anayependa kula haramu kama Mayahudi. Na kama wataka kujua, angalia benki hizi mwisho wake zaishia kwa nani? Hakuna walaji riba kama wao. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu, benki kubwa za ulimwenguni wanaomiliki nani? Wao Mayahudi. Hawa watu bwana, watu wa ajabu sana. Haramu waila wajali, hawajali, na hili jambo limekatazwa kabisa katika sheria Allah aliwateremshia, lakini hawana huruma na hawajali, wapenda sana kula haramu. Bila shaka wayafanyayo hayo ni mabaya kabisa. Ay yubadiruna ila dhalika min taati almaathimi walmaharimi, wakimbilia swa katika hilo jambo, katika kufanya madhambi na mambo ya haramu, wal i'tidaa ala nnas, na kuwafanyia watu uadui. Waweza kuona nchi ya watu imekaa kidogo imetulia, wavamia huku mara, wavamia huku mara. Usifikirie vita viishi hapo, wakimaliza hapo walipo sasa kuna kwingine kwa ngoja. Na ndio ukaona nchi nyingine zianza kujitayarisha, ni kama washaisi hawa wakitoka kule waja hapa. Muona sasa nchi nyingine zaanza kuunda mabomu ya ajabu ajabu. Sio bomu gani? Karibuni Uturuki wametoa sijui bomu gani, wao wapiga kelele, muona waruhusiwa kujenga. Wasiwe nayo ili muje. Ambia jaribuni. Kwa sababu watu hawajua hawa watu haweshi wao, waishi daima wao vita. Na msifikirie kwenye vita wapata, kuna baadhi ya watu wasema pata hasara. Hasara gani ndugu yangu? Ungelikuwa wajua hawa watu wanavyotumia vita katika faida zao utashangaa.
Kuna kitu hamjui wengi. Kwa nini Marekani akishirikiana huyu Myahudi wamemwangusha Saddam Hussein? Mwanzo wasema kuna silaha zile za kuangamiza zile, na wao wajua kama hakuna. Usifikiria wajui, wajua hiyo hakuna, lakini wasingizia tu. Lakini wanachokitaka ni yale mafuta yaliyoko pale Iraq. Si wana mafuta wale? Sasa hivi kinachoendelea ni kuwa kule kuna base za Wamarekani kule za jeshi, na hawaondoki kwa sababu pale kuna mafuta wanyonya, na kila pesa inayotoka pale ya mafuta yaingia kwenye akaunti yao. Sisi ndo tumekuja kuwapigania uhuru wenu, kama mbe watu walikuwa hawana uhuru, eh? Kwa hiyo mwanzo mwawalipa wao pesa zao, na mjue mtalipa na riba. Kisha pesa pia zitaketi kwenye benki zao, wao ndo wawauzia nyinyi kama watoto nyi wafanye nyinyi. Haya mafuta yenu tuwauzia kisha tuwawekea pesa. Wallahi huwezi kufahamu, mpaka mishahara ya wale wafanyikazi wa serikali yatoka Marekani. Sasa wewe waweza kusema wale wasaidia, si wasaidia, ni zao. Si zao, si mafuta yao. Lakini kwani nyinyi mwala ngapi nyinyi katika serikali yenu mkigawanyiwa, na zabakia ngapi wazila wao? Ni mijitu yapenda kuwafanyia watu uadui kisha wale mali yao kwa haramu. Hii ni njia yao wanaoishi. Na kokote wanakwenda kuvamia huwa malengo ni kama hayo. Kuna gesi, kuna mafuta, kuna dhahabu, na mpaka nchi nyingine watumia khawarij. Na hao ndio watu wa ajabu. Mimi nashangaa wallahi, ukijua haya mambo wasema kweli Mtume sallam alizungumza maneno ya kweli, hatta yakhruja akhiruhum ma'a ad-dajjal. Vipi hawa khawarij wakubali wao kupewa silaha na nchi za kikafiri ili kwenda kuchafua amani katika nchi nyingine, na wakubali ule msaada na wafanya, si watumika tu? Na vijana maskini wanaotiwa hamasa kwa kujua au kutojua watumika. Na ndio kinachoendelea Burkina Faso kule, kwa sababu ya dhahabu walizokuwa nazo hawapumui na makhawarij, kila siku wavamiwa. Hebu ulize silaha wazitoa wapi wale? Utakuta nyuma yao kuna Mfaransa, kwa sababu kanyimwa dhahabu, sasa iwawapa wale wasumbueni tu mpaka wakubali. Mtihani kweli kweli. Ni watu waishi katika hali kama hizi. Wa aklihim amwalahum bilbatil, na kula mali za watu kwa batil. Labisa ma kanu ya'malun, ni maovu mno waliokuwa wakiyafanya. Ay labisa al'amalu kana amaluhum, amali mbovu iliyoje matendo yao hawa. Wabisa li'tida'u i'tida'uhum, na uadui ulioje uadui wao hawa watu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, na maneno haya yaangukia kwa kila aliye na sifa kama hii katika walinganizi: laula yanhahum ar-rabbaniyun wal ahbaru an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suht labisa ma kanu yasna'un. Mbona hao watawa na makuhani wao hawawakatazi maneno yao ya dhambi na ulaji wao vya haramu? Bila shaka wayatendao ni mabaya kabisa. Laula yanhahum ar-rabbaniyun. يقول الإمام ابن كثير رحمه الله، يعني هلا كان ينهاهم الربانيون والأحبار عن تعاطي ذلك، si wangelikuwa wale walezi wanawavyuoni walezi katika wao na wale wanawavyuoni wakubwa katika wao ahbar, si wangelikuwa wawakataza hawa watu kwa sababu wao wajua kuwa ni makosa? Mbona hawawakatazi? Warabbaniyuna humul ulamau al-ummalu arbabu alwilayati alayhim. Na arabbaniyun wanawavyuoni walezi ni wale wanawavyuoni wanaotendea kazi ile ilmu yao, ambao ndio wasimamizi wao. Wal ahbaru humul ulamau faqat. Kwa kuna arabbaniyun na al-ahbar, na al-ahbar ni wanawavyuoni wao ambao si viongozi. Wale wanawavyuoni alafu ni viongozi, bimaana wameshika wanawachuoni wa dini na katika siasa pia.
Waitwa rabbaniyun. Wal ahbar ni wale wanaovyuoni peke yake. Si wangewakataza hawa? Labisa ma kanu yasnaun. Wa qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, yani ar-rabbaniyin annahum bi'sa ma kanu yasnaun. Hawa wanaovyuoni hawa wasimamizi wao ni jambo ovu wanalolifanya, yani fi tarkihim dhalika, katika kuacha kwao jambo hili la kukataza ya maovu wanaoyafanya. وروى ابن جرير عن ابن عباس قال ما في Quran آية أشد توبيخا من هذه الآية. Hakuna aya katika Quran inaowakamia na kuwalaumu sana wanaovyuoni kama hii aya. Wale ambao watajizuia kutokana na kukataza maovu. Leo imekuwa yule asiyekataza yusifiwa, wajua katika mshtama haingilii watu, si yule kazi huyu na yule, yeye anketi kazi yake azungumzia huyu na huyu. Hajui amtia shekhe wake hapa. Laula yanhahum ar-rabbaniyun wal ahbar an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suht labisa ma kanu yasna'un. Ikiwa huyo shekhe wako haingilii kuambia watu makosa, hili ni kosa na lile ni kosa, basi huyo ana hatari ya kuingia katika hii aya, iyadhan billah. Ni jambo ovu mno kuona kosa ambalo waweza kulikataza kisha usilikataze. Jambo ovu mno, na haswa kwa wale ambao Allah amewapa ilmu, aona kuwa wazi ile jambo makosa. Kwa mfano, niwape mfano, kula marungi ni janga limeenea sana huku kwetu, eh? Jamaa ula marungi kweli kweli. Sasa upate kuwa yule mlaji marungi ndio msimamizi wa msikiti, basi wa msikiti hautaji marungi huo, yatatajwa mengine lakini si marungi. Kwa nini? Kwa sababu yule alijenga msikiti pale na anayelipa bili ya taa na anayemlipa imamu mlaji magati. Kwa hivyo hili nyamazeni, mkilitaja atakasirika bosi, halitajwi. Ikiwa amiliana riba, basi isizungumzwe kuhusu mambo ya riba kwa sababu fulani wafanye hivi. Na ndio siri utaiona kwa zungumzo mengi. Mimi naomba bwana kitu kimoja mwambie wa masheikh wa khurafi hao, maulidi ya mwaka ule unaokuja ujao inshallah, hebu wakataze kula marungi, wakataze kula marungi. Afu muone, waambie wewe bwana nataka uzungumze kuhusu marungi bwana, wakatazeni watu. Manake sisi tuwaona na tuwasikia habari kuwa kuna watu waenda sehemu kama zile za maulidi wakaa kwenye magari yao wala marungi. Ziko clips zingine wavutwa maclip jamaa kata magati kule, kisha ikifika time ya kula biriani yuwatema yuenda kula biriani. Hawa pia wako, mbona mwasemi? Mwawacha? Semeni bwana, mwawacha sana bwana. Na hili mimi nawapeni mfano mmoja tu, lakini kuna mengi ambao watu wajua ni makosa lakini hawayasemi. Sasa sikwambii hawa, nakwambia kwa hao mashehe wenyewe kuna matatizo jamani. Yuwajua kuwa yule mwenzake ni muovu, afanya hivi na hivi na vile, yale makosa anayoyafanya yule hawezi kuyatamka mbele za watu kwa sababu ona atamgusa fulani, na sio kuwa yuwafanya kwa siri za kuwa mtu yafanya wazi. Wallahu almusta'an. Qala laula yanhahum ar-rabbaniyuna ila akhir al-aya. Qala kadha qara labisa ma kanu ya'malun yasna'un. وروى ابن أبي حاتم عن يحيى بن يعمر قال خطب علي بن أبي طالب فحمد الله وأثنى عليه. علي بن أبي طالب alitoa khutba kamhimidi Allah kamsifu, kisha akasema thumma qala ayuha الناس إنما هلك من كان قبلكم بركوبهم المعاصي, waliangamia walikuwa kabla yenu kwa sababu ya kuparamia maasi. Walam yanhahum ar-rabbaniyun wal ahbar, na wale wanawavyuoni wasimamizi wao na wanawavyuoni wale hawakuwakataza watu wao. Falamma tamadau fil maasi akhadhathum al-uqubat, walipovama katika maasi adhabu zikawateremkia mingi tu, wakaadhibiwa. Famuru bil ma'rufi, basi na muamrisheni mema. Wanhau 'anil munkari, na mukataze maovu. Qabla an yanzila bikum mithlu alladhi nazala bihim, Kabla hayajawashukieni nyinyi yale yaliyoshukia wale waliokuwa kabla yenu. Wa'lamu anna al-amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, maneno mazuri hapa sema hivi. Jueni kuwa kuamrisha mema na kukataza maovu la yaqta'u rizqan wala yuqarribu ajalan, hayakukatii wewe riziki wala hayakukaribishi wewe siku yako ya kufa. Mwelewa maneno? Yani ukiamrisha mema na ukikataza maovu haimaanishi kuwa wewe hutokula utakaa na ndaa. Kuna baadhi ya watu wajizuia kutokana na kukataza maovu kwa sababu wasema nikikataza yale maovu alafu kuna maslahi fulani nitayakosa ya kidunia kwa mtu fulani. Sasa Ali ibn Abi Talib hapa asema kukataza maovu na kuamrisha mema hakukupunguzii wewe riziki yako, ile ile riziki yako ndio utakula. Kuna baadhi ya watu waogopa usalafi kwa sababu wasema ukiwa salafi bwana wachukiwa na watu wote bwana, kila mtu kusema bwana yule hivi yule vile yule hivi yule vile. Na nishawahi kuambia hapa na nawaambia tena, msione masalafi wala sima na kiboma kila siku. Pia wao wala vizuri, wala kuku wala nyama wala samaki wala machapati mandi. Msione mwala nyinyi tu kwenye maulidi huko mpaka mpate tabu na jasho, tuingize tuingize. Nyumbani vizuri, wala vizuri kabisa, alhamdulillah. Usifikirie eti kwa sababu nyinyi mwatusema twafananda, twala twaishi vizuri tu kama vile wewe unavyoishi vile. Alhamdulillah, maisha vizuri tu, hata ukamtaja hizbi gani pia wala vile vile, hata ukatahadharisha kutoka na khurafi fulani, riziki yako ni ile ile, hawezi kukupunguzia riziki yule khurafi. Eti anasema maneno ukayarudi ukaona atapoteza riziki. Uko vile vile tu wewe utaishi vizuri tu, alhamdulillah. Na wala haileti karibu siku yako ya kufa. Ile siku Allah aliyoandika utakufa, utakufa ile ile. Wama kana nafsan an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Allah ashakuandikia ile siku yako ya kufa ni ile ile tu, haibadiliki. Njia ya kufa Allah ashachagua utakufa vipi. Kwa hili huwezi kubadilisha. Wewe amrisha mema, kataza maovu. Usijali wewe kuwa katika kuamrisha kwako mema na kukataza maovu eti kutokukatia riziki. Kweli wakati mwingine atakana mtu angalie maslaha, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ikiwa ya kufikia mahali huwezi kusubiri yale atakayokupata, basi hukukalifishwa zaidi ya vile unavyoweza. Umenifahamu nazungumza nini? Usijikalifishe zaidi unavyoweza, lakini kwa kadri ya vile unavyoweza amrisha mema na ukataze maovu. Umenielewa? Naam. Qala warawa al-Imam Ahmad عن جرير قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من قوم يكون بين أظهرهم من يعمل بالمعاصي هم أعز منه وأمنعوا ولم يغيروا إلا أصابهم الله منه بعذاب. Mtume صلى الله عليه وسلم hakuna watu ambao atakuwepo baina yao yule anayefanya maasi na wao wana nguvu zaidi kuliko yeye, waweza kumkataza kisha wasimkataze wakauondoa ule munkar, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawapata na adhabu watu wale. Sababu kitu gani cha kuzuia kumkataza wakati wewe una uwezo kuliko yeye, una nguvu kuliko yeye? Mkataze. قال تفرد به أحمد من هذا الوجه. ورواه أبو داود عن جرير قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من رجل يكون في قوم يعمل فيهم بالمعاصي، hakuna mtu yoyote atakayekuwa baina ya watu ambao kufanywa maasi ya pale, yaqdiruna an yughayyiru alayhi, na wana uwezo wa kubadilisha ule munkar na kuondoa, fala yughayyiru, kisha wasiuondoe ule munkar, illa asabahum Allah bi'iqabin qabla an yamutu, isipokuwa Allah atawapatiliza na adhabu kabla ya kufa kwao, atawaadhibu watu wale. Waqad rawahu Ibn Majah. Nimekimbia ili mmalize hapa, nimeogopa nisimame katikati, sababu najua nikifunga darasa leo insha Allah ni mpaka baada ya msimu wa haji. Kwa hivyo hapa ndio mmekusudia kusimamia insha Allah taala, na walillahi alhamdu wal minna mmefika. Kwa naogopa nisimamie katikati. Kwa tukija insha Allah moja kwa moja biidhnillah tutaanza kuanzia aya ya 64.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا. إن شاء الله تعالى au hizo aya tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah idha ahyana Allah. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Barakallahu fik.